Sawa? Ni taarifa ambayo nimepewa salamu. Nimepewa salamu zenu na Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa mwenyekiti tafadhali. Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma. Amenituma kwenu nije kuwaambia kwamba anaipenda sana kata ya wapi? Ya Kanga. Na akaniambia kwa vile mheshimiwa mbunge wewe tayari umeanza harakati za kupeleka ofisi huko kwenye kata zako, na mimi ni lazima nifanye jambo kwenye kata. Makofi mengi kwangu. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zanguni, ameleta vitendea kazi. Ameleta vitendea kazi kwa ajili ya watendaji wetu wakuu katika ngazi ya nini? Ya kata. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pikipiki 40 kwa ajili ya Mafia. Makofi mengi. Hao ndio watu wanataka kuja tu nyalu nyalu, na mimi nataka ubunge. Ubunge?
Mbunge oye!
Nyewe mliwahi kuona yametokea haya? Mliwahi kuona yametokea? Mheshimiwa Rais ametoa pikipiki ngapi? 40. Pikipiki 40 hizi amenielekeza namna ya kufanya. Kanambia unakata ngapi Kipanga? Nikamwambia nakata 8. Akanambia kata 8, kila kata nataka unipelekee pikipiki 4. Tunaelewana? Kwa hiyo kata yenu ya Kanga hii imepata pikipiki 4. Lakini kwa ajili ya watendaji mwenyekiti. Katibu wangu wa kata yuko wapi? Haya, tusimame hapo.
Katibu oye!
Katibu wangu wa jumuiya ya wazazi yuko wapi? Uchungu wa mwana? Uchungu wa mwana? Katibu wa kata. Katibu wa kata hayupo. Yuko jimbo, okay? Mzee Mgereza. Katibu wangu wa jumuiya ya UWT yuko wapi? Simama hapa mama.
Ina mama moto moto.
Katibu wangu wa jumuiya ya UVCCM yuko wapi? CCM oye. Ndugu zanguni, Dr. Samia anawapenda sana. Na kwa vile tunakwenda kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, waratibu wa uchaguzi huo katika ngazi ya kata pamoja na vitongoji pamoja na vijiji ni nyinyi. Na Chama cha Mapinduzi hatutaki kushindwa kwa namna yoyote ile. Tunaelewana? Ametoa vitendea kazi. Kwa hiyo siku ya Jumapili itakuwa ni tarehe 13 saa 3 asubuhi. Atakuja kueleza katibu wali hapa kina nani wanatakiwa kuja kwenye makabidhiano hayo ya hizo pikipiki. Mimi nimekabidhiwa hizo pikipiki kule Kibaha, nimezisafirisha kutoka Kibaha mpaka hapa Mafia. Hivi tunavyozungumza pikipiki zote ziko wapi? Ziko Mafia, ziko kwenye mikono salama. Kwa hiyo moja ya kwako katibu, jipigie makofi. Moja ya kwako katibu, jipigie makofi.
CCM oye!
Moja ya kwako katibu, jipigie makofi.
Vijana oye!
Tunaelewana? Na ya mzee Mgereza itakuwa moja.
Nampigia makofi.
Kwa ajili ya utekelezaji wa ilani, lakini kwa ajili ya usimamizi wa shughuli zetu za chama. Tumeelewana? Kwa hiyo mama, tuende tukakae. Mama ameshatushika mkono, sawa? Sasa hizi pikipiki ilitakiwa hawa jamaa viongozi wetu hawa wakimaliza shughuli zao jioni zinapakiwa wapi? Ndani ya ofisi. Tunayo. Tunayo. Sio aibu. Umenielewa? Sasa ili kuliondoa basi ndani ya miezi 6 7 hivi angalau kiofisi chetu kiko upande mmoja wa ofisi kiwe kimekamilika na grili zake na kila kitu, tunaweza tukaamua tukaweka tena mlinzi. Tumeelewana? Basi makablasha yetu, zile nyaraka zetu zote zikawa ziko ndani ya ofisi pamoja na vifaa vyetu hivi. Tumeelewana? Kwa hiyo Dr. Samia tayari ameshalifanya hili na mimi mizigo hii nimeshaileta. Katibu wetu wa wazazi hapa atakuja kueleza Jumapili kwamba kina nani wanaweza wakafika pale Kilindoni, lakini yeyote yule mwenye nafasi njooni tuone mambo makubwa ambayo Dr. Samia amefanya nini? Ameyafanya katika wilaya ya Mafia. Kwa wale wenye dhamira wale, sisi wanachama lazima tuwaambie wajipange nini? Wajipange vizuri. Huu mziki sio wa kitoto. Tunaelewana? CCM oye.
Kwa hiyo hiyo ni ajenda ya tatu, katibu, kwa ruhusa yako. Ajenda ya mwisho itakuwa ni kukagua eneo. Baada ya ukaguzi wa eneo itakuwa ni uwekaji wa hivi vifaa kwa kadri wenyewe mtakavyoona inafaa. Wazee wangu, ndugu zangu, baada ya